Nimesikia umetumana Baba, nena nami kama mtoto Baba,
Nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto,
nena nami kama mtoto Baba,
nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto.
Kuna jambo unalotenda Baba,
Kuna jambo unalotenda, kuna jambo unalotenda, kuna jambo unalotenda.
Ukirudi usiniache Baba,
Ukirudi usiniache, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache,
ukirudi usiniache Baba,
ukirudi usiniache, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
Yawe Baba, Yawe Na useme amen.
Amen.
Na useme asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Naomba ukanikomboe.
Naomba ukanikomboe, naomba ukanifungue, naomba utembee nami na ukanibariki na ukanitumie, nami nitakutumikia sasa na hata milele.
Naomba ukanifungue. Naomba utembee nami na ukanibariki na ukanitumie, nami nitakutumikia sasa na hata milele. Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nalitukuza jina lako mfalme wa falme.
Ndio Bwana.
Nasema ni asante kwa wema wako, nasema ni asante kwa rehema na hata fadhili zako mfalme wa Israeli.
Ndio Yesu.
Nasema ni asante kwa utukufu wa jina lako mtakatifu takatifu.
Ndio.
Nasema ni asante kwa ajili ya mchana na hata siku ya leo mfalme mwenye uwezo.
Yes.
Jehova, ni kwa ajili ya ukuu wako, ni kwa ajili ya uwezo wa jina lako mfalme wa falme.
Ndio.
Umetupa kibali kuona katika siku ya leo mtakatifu takatifu.
Yes.
Bwana majeshi katika nyumba yako, katika madhabahu yako.
Ndio.
Tukiwa na hali ya kuabudu na kuinua jina lako mfalme wa Israeli.
Yes.
Pokea sio manako umetenda na kuona kama Jehova.
Ndio.
Jehova, watumishi wako wamekuwa kwa Mungu mbinguni.
Yes.
Naomba kila ombi wa Mungu katika madhabahu yako siku ya leo. Jehova, ukapata kutimiza, ukapata kutenda, na hata ukapata kuonekana usiku na hata mchana.
Ndio Bwana. Yes.
Na hata ukapata kuwatangulia, ukapata kuongoza, na hata ukapata kuwabariki kwa Mungu mbinguni.
Ndio Yesu. Ndio.
Jehova, naombea waliokuwa wagonjwa Bwana majeshi.
Ndio Yesu. Yes.
Yesu, ukapata kuwaponya ukiwa Mungu mbinguni.
Ndio.
Wale walikuwa wamefungwa maifadha, hapo ukapata kuwafungua.
Yes.
Wale walikuwa wamefika mwisho, Yesu ukapata kuwa mwanzo wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Jehova, nabarikisha ibada leo katika mikono yako ili ukapata kulibariki kwa Mungu mbinguni.
Yes. Ndio. Ndio.
Jehova, ukapata kulichukulia sasa hata ukapata kuliendesha maifadha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Baba, nabarikisha watazamaji wangu wakiwa kule nyumbani, ukapata kuwabariki hata ukapata kuinua mfalme wa falme, ukapata kuwasaidia manake na Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Nabarikisha leo katika nyumba lako siku ya leo.
Ndio.
Jehova, ukapata kuwabariki maifadha, ukapata kuona msaada wako na ukapata kuona mema yako.
Yes. Yes.
Jehova, nabariki madhabahu yako ili ukapata kuibariki usiku na hata mchana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tenda makuu na maajabu kuanzia sasa na hata kuendelea.
Tena Bwana. Ndio Yesu.
Jehova, nakamata mkuu wa anga hii maeneo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Nakamata wakuu wote wa nchi kavu wanaotembea kitesa watu wako, nawakamata wakuu kule baharini wanaokamata ibada za watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes.
Jehova, nawafunga na watupa kule kuzimuni ili wakapata kuchomeka na kuteketea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Ninaachilia kibali kipya, ninaachilia mamlaka mapya, ninaachilia anga mpya, ninaachilia mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova, naalika Roho wako Mtakatifu ili akapate kuchukulia na hata akapate kutuendesha.
Ndio. Yes. Ndio.
Pokea sifa na utukufu, maana umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio.
Asante Bwana majeshi, maana umetenda na utazidi kutenda katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Ndio.
Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unaweza keti katika kiketi chako na Bwana amani akubariki sana na akutende mema. Walio kule nyuma naomba wakapata kusongea mbele karibu na madhabahu na Mungu ataenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Kama umekaa kule nyuma, naomba kwa heshima tu kapata kusongea huko mbele na Bwana ataenda kwenda kubariki, ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Nachukua nafasi na fursa hii nikapata wakaribisha wote walio kule nyumbani, wote wanaotazama kupitia kwa mitandao yetu ya YouTube na hata katika mitandao yetu ya Facebook. Karibuni katika ibada ya siku ya leo. Ni ibada ya baraka ambayo ni ibada ya ukombozi inayofanyika katika madhabahu yetu Malapa Forward Gospel Healing Ministry. Tunao katika maeneo ya Tasia katika mji wa Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukifika mahali pale Town Center kunazo matatu ambazo zinaelekea upande wa airport ama upande wa Embakasi. Kuna zile zinaitwa Embassava na kuna zingine mahali pale inaitwa City Hoppa.
Ukichukua hiyo gari aidha inapitia Mombasa Road ama inapitia katika maeneo ya Jogoo Road. Waambie kushukisha katika stage inaitwa Kwale Stage. Ukifika pale Kwale Stage utapata petrol station iko pale inaitwa Lexo Petrol Station. Tuko mahali pale mita 100 nyuma ya ile petrol station. Ukifika pale unaweza wasiliana nasi kupitia kwa nambari za simu unazoziona mahali pale, na utawasiliana na watendakazi wetu watakao kuelekeza vizuri, na utafika mahali pale utamwabudu Mungu tukiwa kitu kimoja, na Mungu ataenda kutenda mema katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibada hii ya Deliverance inakuwa kila siku ya Wednesday na inaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 10 za jioni. Kwa hivyo nawakaribisha wote, wewe unasumbuka, unateseka, wewe umekaa maisha ya kuhangaika, njoo mahali hapa na Mungu atakusaidia. Kumbuka Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kuwa njooni nyote mnaosumbuka nanyi mnaoteseka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nitawapa raha katika nafsini mwenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anakuhitaji. Wewe umesumbuka sana, umeteseka sana, umekuwa na hali ya kuhangaika, ni kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya laana, aidha kwa ajili ya ndoto chafu, aidha watu wamekuacha, wamekupiga vita, watu mahali pale wamekuinukia, wamekuchochea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo hapa na Yesu atakupumzisha, Yesu atakupa raha nafsini mwako na utapokea maisha iliyo ya baraka, maisha iliyo na utukufu wake Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Reverend Cosmas Makau. Mimi nduma hapa katika hii madhabahu. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu ameniaminia nikapate kuchunga watu wake na nikapate kuwalinda na nikapate mahali pale kuongoza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mimi ni balozi wa Kristo katika ufalme wake na wakilisha ufalme wa mbinguni katika hii maeneo ya Tasia. Haleluya. Na katika hii madhabahu ya Forward Gospel and Healing Ministry. Kwa hiyo Bwana abariki sana na Bwana akapate kuwatenda makuu na hata maajabu katika jina la Yesu Kristo. Na ninapoenda kuendelea na mbele, nachukua fursa hii tena nikapata kuwakaribisha wote mlio katika maeneo ya Tana, maeneo ya kule Kangundo, maeneo ya kule Nguluni, kule Kandafu, maeneo ya kule Kisikioni, kule Ndonyo Sabuk. Wanaoishi maeneo yote, tuko mahali pale na kanisa letu la Forward Gospel and Healing Ministry katika soko inaitwa Matuma Mwitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitoka Tala sokoni mahali pale ni kama kilomita 5 tu peke yake, na utafika mahali pale na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Friday tutakuwa na kesha mahali pale kwa kanisa letu iliyo mahali pale Matuma Mwitu. Kwa hiyo leo ile maeneo na wakaribisha wote wa mkesha siku ya Friday kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 12 za asubuhi, na Bwana atawabariki na ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Vile vile wanaohitaji kuniona katika yale maeneo, nitakuwa mahali pale hiyo siku ya Saturday yote, na Mungu atawabariki na Mungu ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Vile vile tutakuwa na ibada zetu pale katika kanisa letu kwenye hiyo maeneo ya Matuma Mwitu siku ya Sunday kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Njoo barikiwa pamoja nasi na Bwana atakubariki na Bwana atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa Nazareti aliye hai, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo karibu sana katika ibada ya siku ya leo, na Bwana akubariki na nakupenda na upendo wa Kristo, na Mungu anakupenda zaidi ya vile anavyokupenda hivyo livyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo njoo katika nyumba lake, katika madhabahu yake, ukapata kumuomba vile unavyohitaji.
Amen.
Mfungulie moyo wako tu mahali pale, naye ataingia ndani na ataenda kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka kuzungumza maneno machache kabla nikapande katika maombezi, na najua yale maneno yataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Siku ya jana tukawa na kuzungumza kuhusu kumtegemea Mungu ama kumtumainia Mungu katika maisha yako yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaona waliomtumainia Yesu, vile Yesu aliwafanikisha, vile Yesu alikuwa na hali ya kuwasaidia katika maisha yao. Wengi mahali pale wakawa na hali ya kunawiri katika maisha, wakanawiri katika huduma zao na katika biashara zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yana ikatuambia mahali pale, anayemtumainia mwanadamu maisha yake itapotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake ndani ya mwanadamu hakuna matumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatuelezea mahali pale, anayemtumainia mwanadamu ni kama ule mti uliopandwa kule nyikani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule nyikani hakunanga maji, hakunanga mahali pale chakula, hakunao kiangazi kule nyikani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ule mti hauna matumaini ya kumea, hauna matumaini mahali pale ya kutoa mazao, maanake pale hakuna chemichemi ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akatuambia mahali pale, yule mtu anayemtumainia mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu, njia zake mahali pale hazitafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anayemcha Mungu na kumtumaini Mwenyezi Mungu, njia Zake zitafanikiwa na zitakuwa na hali ya kunawiri kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno likatuambia ule mti unaeneza mizizi yake katika ule mto, na wakati ule mti unaeneza mizizi katika ule mto, unakuwa na hali ya kumea na kukua na kuzaa matunda yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na unaumba mwenye kupanda matunda wakati wake mahali pale, hata wakati wa hiari, wakati wa kiangazi, wakati mahali pale hakuna matumaini katika dunia, ule mti unakuwa na matumaini, manake umesimama kando kando ya mito ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, na umekuwa mahali hapa siku ya leo, manake umetegemea Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake ungekuwa ungetegemea Mungu, ungekuja mahali hapa siku ya leo. Maybe ungechagua kwenda kwa wachawi, ungechagua kwenda kule kwa Illuminati, ungechagua kule kwenda kule kwa mama yako, kwa baba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini manake umejua maisha yako yote kwa ndani ya Mungu, ndiyo sababu umechagua kuja katika nyumba lake siku ya leo, na ndiposa akaniambia siku ya leo anaenda kutimiza haja ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake umemwelekeza kilio chako, manake umemwelekeza ombi lako, manake umeweka ndoa zako mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ameniambia nikuambie hata kuachilia wala hata kupungukia katika jina la Yesu Kristo. Manake atatenda katika maisha yako ili akapate kujitolea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Maandiko yatuambia jana kwenye kitabu cha Yeremia 17, yule anayemtumainia Mungu lolote analolifanya linafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lolote mahali pale analoliomba Mungu analitimiza akiwa Mungu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake tegemeo lake na matumaini yake yote ameweka kwa Mungu. Na yule akatuambia ya kuwa eni yule mtu amemfanya Mungu kuwa makao yake, amemfanya Mungu kuwa tegemeo na kuwa kinga la maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati yule mtu atakapo katika taabu, atamuita Mungu naye Mungu atamuitika, atamtafuta Mungu naye Mungu ataonekana kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa siku ya leo umeingia mahali hapa siku ya leo, maanake unataka kutafuta Mungu katika taabu yako, katika dhiki yako, mahali pale akapata kusaidia.
Amen.
Naye akametuma siku ya leo nikuambie hakika anaenda kutenda haja ya moyo wako. Hiyo hali ilikuwa inakusumbua haitakusumbua tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hiyo hali inafinyilia maisha yako haitafinyilia maisha yako tena. Hiyo hali inasumbua nyumba yako, inasumbua ndoa yako, haitasumbua tena, maanake Jehova amesikia kilio chako akiwa mji wake mkuu wa mbinguni. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi akatuambia jana kwenye kitabu cha Zaburi 18 na mstari wake wa 10 mahali pale, akatuambia katika hema lake ama katika nyumba la Bwana, hapo ndipo alipoinua ndoa zake ama sala zake, naye Mungu akiwa mja mbinguni akawa na hali ya kumuitika na akawa na hali ya kujibu ombi la moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alisema hivi mstari wa 10, kifungu cha Zaburi mstari ya 18 aya yake inasema hivi mahali pale, aya yake ya 6. Haleluya.
Amen.
Katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu, nilimulilia Mungu wangu anisaidie. Alisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikamfikilia masikioni mwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi anatuambia mchana wa siku ya leo, mahali unapopata Mungu ama Mungu anaweza kusikia sauti yako ama dua zako ni katika hekalu lake ama katika kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautapata Mungu kule kwa jirani yako, hautapata Mungu kule kwa njia, hautapata Mungu kule kwa barabara, hautapata Mungu kule kwa kisirani ama kule kwa vita. Lakini wakati utajifungua katika nyumba lake, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati utajifungua na upande katika kilima chake kitakatifu, hapo ndipo utakapoinua mikono yako juu, naye Mungu akiwa mja mbinguni ataelekeza macho yako akapata kukuona. Na wakati Mungu atakuona, kila ndoa na kila sala unalomuomba Mungu anaenda kutenda na anaenda kutimiza, manake ni Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka akaambia Suleimani alipoweka wakfu nyumba lake, akamwambia Suleimani, nimesikia maombi yako na dua zako ulizoniomba katika nyumba langu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo akaambia Suleimani, ndani ya hii nyumba nitaliweka jina langu likapata kukaa humo, ili watu wangu waliotoka jina langu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati nitakuwa nimefunga mbingu kusikuwa na mvua, wakiniita ndani ile nyumba wakiwa wameacha njia zao mbaya, nami nitawasikia nikiwa mja mbinguni, na nitakuwa na hali ya kushuka nikuje niwaokoe, nikapate kuonyeshea mvua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili wakapata kupokea mavuno, wakapata kupokea mazao, wakapata kupokea matunda yao, wakapata kupokea amani wakati hakuna amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia ni wakati watakapokuja katika nyumba langu ambao imeitwa kwa jina langu, ambao jina langu liko mahala pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wataniita nami nitawaitika, nami nitawatendea mambo makubwa na makuu ambao mahali pale hawajajua wala hawajaingia katika mioyoni mwao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukasikia ya kuwa katika kitabu cha Genesis Ama Mwanzo 28 na kifungu cha 15. Wakati Yakobo alipokuwa mahali pale amekimbia ndugu yake Esau, akafika pale mlimani na usiku kaingia, na akachukua njiwa akawasifika mahali pale akailalia. Wakati alipokuwa amelalia mahali pale, akaona mbingu zimefunguka, na katika zile mbingu akaona ngazi kubwa imeshuka chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na juu ya ile ngazi kulikuwa na Mungu alikuwa ameketi pale. Kwa hivyo wakati Yakobo alipoamka wakati asubuhi, akasema hakika hii ni malango ya Jehova, hapa ni malango ya mbinguni. Kwa hivyo pataitwa patakatifu pa Jehova. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akalisimika lile njiwe mahali pale, akalitakasa, akamimina mafuta yake juu ile njiwe, na akaweka nadhiri yake na Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake aliona jina la Mungu liko mahali pale, aliona uwepo wa Mungu uko mahali pale. Sasa akaweka ile nafasi mahali pale kuwa wakfu, ni kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alipokuwa akifika pale, akawa akimtolea Mungu sadaka zake, akawa akitolea Mungu dhabihu zake mahali pale.
Amen.
Maanake Mungu alikuwa ametakasa na alikuwa amepachangua mahali pale, ili akapata kuweka jina lake pale, ili Yakobo akija pale akapata kuweka ndoa zake, naye Mungu akapata kusikia akiwa mji wake mkuu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunaona hapo nyuma akimwambia Yakobo hapo mstari kifungu cha 35 anaambia Yakobo apande kule Betheli ili akapata kumtolea sadaka, ili akapata kumtolea dhabihu mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna mahali specific ambao Mungu amechagua na ametenga na ameweka wakfu, na hapo ndipo ameweka jina lake ili watu wake akiingia pale wakapata kuweka ndoa zao na sadaka zao, naye Mungu akiwa mja mbinguni akapata kusikia na akapata kuwatimizia na akapata kuwatendea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi anasema sasa alikimbilia katika hekalu la Jehova, akainua macho yake na mahali pale akamlilia Jehova na akamwita Baba. Naye Baba akiwa mja mbinguni akamwona Daudi akiwa ndani ya nyumba lake, akiwa na moyo wa kuvunjika, akiwa na moyo wa kushuka chini, akiwa na moyo wa kunyenyekea, akiwa na moyo wa kubondeka, akiwa na moyo wa kujikubali. Hivyo Mungu akiwa mja mbinguni akasikia ndoa ya Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia ikasema naye Mungu akajibu maombi ya Daudi.
Amen.
Wakati unapoingia mahali hapo ukiwa moyo wako umefungua, ukiwa mawazo yako umeitakasa, ukiwa umetakasa miguu na hata mikono yako, na hata umetakasa ulimi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lolote unaloliomba ndani ya nyumba la Jehova, Jehova yuko hapa akapata kutenda na akapata kutimiza. Na huanga naambia watu kila wakati, kama unaomba na Mungu asikii maombi yako, achunguza njia zako na Mungu wako ziko namna gani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu hawezi kusikia maombi ya mwenye dhambi. Mungu hawezi kusikia maombi ya yule mtu anaabudu masanamu. Yule mtu mahali pale anaenda kusujudia miungu kule kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yoshua katika Yoshua 24 akawaambia wale wa Israeli, chagueni hivi leo ni Mungu mungani mnahitaji kumtumikia. Aidha ni Mungu wa Israeli ama ni Mungu wa miungu anayetumika katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama ni zile madhabahu za miungu ambazo mlipata baba zenu walikuwa wamejenga, walikuwa wanatabikia miungu, walikuwa wanatabikia wachawi na waganga, wakatabikia majini, Illuminati na masoni kitepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Mungu wake hawezi kuchanganywa. Mungu wa Israeli hawezi kuchanganywa. Huwezi kuwa kwa mganga na ukuwe kwa Mungu. Huwezi kuwa kwa dhambi na ukuwe kwa Mungu. Lazima kumbali kuacha dhambi na umbali kuacha uchawi ili ukapata kumtumikia Mungu na roho inayostahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kifungu cha 18, Joshua 24 verse 18. I think so. Joshua ni kitabu ni cha 5 ama ni cha 6?
Sita.
Ha?
Cha sita.
Kitabu cha 6. Oh, sasa umeanza kurefuka. Umeanza kushikanisha network. Haleluya. Katika hiyo kitabu cha Joshua kifungu cha 24 mstari wake wa 14, Joshua akawaambia Waisraeli hivi: sasa basi mcheni Mwenyezi Mungu na kumtumikia kwa moyo mnyofu na uaminifu. Acheni kabisa miungu ile ambayo wazee wenu waliabudu ng'ambo ya mto Efraiti na nchini Misri. Mtumikieni Mwenyezi Mungu. Mtumikieni Mwenyezi Mungu. Kama hamtaki kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi chagueni leo hii ni nani mtakayemtumikia. Kwamba ni miungu ile ambayo wazee wenu walitumikia ng'ambo ya mto Efraiti, au miungu ya Waamori ambao sasa mwaishi katika nchi wao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako katika kumtumikia Mungu na kuchagua.
Katika kumtumikia Mungu na kuchagua.
Haina lazima.
Haina lazima.
Haleluya. Wewe na moyo wako ukapate kuchagua.
Amen.
Yoshua akawaambia, mimi na nyumba langu nitamtumikia Mungu aliye hai. Mimi na nyumba langu nitamwishia huyu Mungu ambaye tumeona matendo yake makubwa. Haleluya.
Amen.
Ambaye tuliona akitupigania kule Misri. Alitupigania kule Misri kwa wanajeshi wa Farao. Akawaambia tulipokuwa kule nyikani, tulipokuwa kule jangwani, yule Mungu mwenye matendo alitafuta chakula cha mana tukala. Haleluya.
Amen.
Akawaambia yule Mungu naye muabudu ni yule Mungu alitoa maji katika jiwe tukanywa tukiwa kule jangwani. Ni yule Mungu alitupigania na Wamidiani. Ni yule Mungu alitupigania na Waamaleki. Ni yule Mungu alitushindania katika barabara wakati ukuta wa Yeriko ulikuwa umejengwa. Yule Mungu aliangusha ule ukuta, ndiye yule Mungu naye muabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia mimi na nyumba yangu nabaki kwa huyo Mungu. Mimi sitainamia miungu tuliyopata huko Kanaani.
Amen.
Maanake ile miungu haina uzima ndani yake. Ile miungu haina uhai ndani yake. Ile miungu mahali pale haina baraka yoyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa alipowaambia hivyo, nao akamwambia nini? Mstari wa 16. Hapo watu wakamjibu, hatutaweza kamwe kumwacha Mwenyezi Mungu na kuitumikia miungu mingine. Maana Mwenyezi Mungu Mungu wetu ndiye aliyetuokoa sisi pamoja na wazee wetu katika nchi ya Misri, tuliokuwa watumwa, tunayoona ya macho yetu wenyewe, matendo ya ajabu aliyotenda. Akatulinda katika safari zetu zote na miongoni mwa watu wote ambao tulipita katikati yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hawa jamaa wamekubali kumtumikia Mungu, maanake wameshashuhudia matendo ya Jehova, wameshashuhudia zile kazi Mungu alikuwa ametenda kwa ajili yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaona vile Mungu alikuwa amewashindania, wakaona vile Mungu alikuwa amewaongoza katika safari ile. Ile safari ikawa na hali ya kufanikiwa. Mungu hakuacha katika mikono ya watesi, ama Mungu hakuacha katika mikono ya maadui. Maanake Mungu alisimama pamoja na wao akapata kuwashindania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ile siku wakachangua, wakasema tutamtumikia huyu Mungu, maanake tumeona matendo yake makubwa, maanake tumeona kazi zake kubwa ambazo ametenda nasi na wazee wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati walikuwa na njaa walimlilia Mungu, Mungu akawaonyeshea mana. Wakati hakukuwa na maji wakamlilia Mungu, Mungu akatenda maji katika mwamba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakati maji ilikuwa ni chungu, walimlilia Mungu na yale maji akayatengeneza, yakapata kuwa maji safi, yakapata kuwa maji tamu mahali pale, wakanywa yale maji, ile kiu ikaondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wakati unapomtumainia huyu Mungu, ile hali unayopitia ako na uwezo wa kuiondoa. Hiyo hali inafunga maisha yako, ako na uwezo wa kuimaliza. Hiyo hali inakuzuilia mahali pale usiendelee. Yule Mungu alitenda njia katikati ya bahari, ako na uwezo wa kutenda njia mahali unaona hakuna njia. Mahali unaona umefika mwisho, kuna ukuta wa Yeriko. Mahali unafika mwisho unaona kuna mawe iko mbele yako, mawe kubwa. Mahali unaona kuna mlima mbele yako, Mungu ako na uwezo wa kutenda njia pale unaona kuna mlima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno likatuambia jana mahali nimesoma katika Zaburi 18, ikasema unapomuita Mungu akiwa mja mbinguni, naye Mungu ananguruma. Wakati Mungu ananguruma, misingi ya dunia inatetemeka, misingi ya bahari inatetemeka, na wakati inatetemeka mahali pale, inapisha njia kwa yule mtu alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hakuna jambo iliyo ngumu mbele ya Mungu. Mungu ako na uwezo wa kutatua kila shida. Mungu ako na uwezo wa kutatua shida katika ndoa yako.
Amen.
Mungu ako na uwezo wa kutatua shida kwa kazi ya mikono yako. Ako na uwezo wa kutatua shida ni kwa ajili ya hiyo biashara yako ambayo unafika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaambiwa nikwambie siku ya leo, wacha kufika mwisho. Tegemea Mungu naye Mungu atakusaidia. Tegemea Mungu naye Mungu atakuokoa. Tegemea Mungu na Mungu atakupigania.
Amen.
Tegemea Mungu na Mungu atakushindania.
Yes.
Tegemea Mungu naye Mungu atakubariki.
Amen.
Naye Mungu atakulinda na maadui.
Amen.
Mungu atakuongoza katika njia iliyo nyofu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo Daudi na Joshua akasema tukapata kuwa na mioyo iliyo tayari, mioyo inayobondeka, mioyo mara iliyo nyofu, mioyo mahali pale iko tayari kumcha Bwana, mioyo iko tayari kutii na kunyenyekea, mioyo iko tayari kushuka chini. Mungu anahitaji watu wako na mioyo kama ile, ili akapate kuwa Mungu kwao na akapate kuwa baba yao. Kumbuka Sali alituambia ataondoa mawe ya mioyo ya mawe iliyo ndani yetu, ili ataenda kutia moyo wa nyama ndani yetu, ili tukapate kushika sheria zake na tukapate kuenenda katika sheria zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa na moyo wa mawe huwezi kusikia sauti ya Mungu. Ukiwa na moyo wa mawe ni moyo wa kuresist, ni moyo wa ugaidi, Ni moyo wa ukatili mahali pale, moyo ambao uko tayari kusikia, hauko tayari kushika sheria za Jehova, hauko tayari kuenda katika maagizo ya Jehova. Maanake ule moyo kuna kiburi ndani yake, ule moyo mahali pale kuna majivuno, ule moyo wa ukatili uko na hali ya kujiinua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakati Mungu anapozungumza, ule moyo hauwezi kusikia, ule moyo mahali pale hauwezi kubadilika, ule moyo mahali pale hauwezi kutengenezwa, maanake uko na ukatili ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo akatuambia siku ya Sunday katika kitabu cha Ezekieli 36, akasema atatoa mioyo ya mawe ndani yetu, hivyo atatuumbia moyo mpya ambao ni moyo wa nyama, moyo ulio tayari kusikia sauti yake, moyo ulio tayari kupokea sheria zake, moyo ulio tayari kupokea baraka yake, moyo uko tayari mara pale kwenda kuuliza kwa Jehova.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kuelekezwa, ukapate kuambiwa ndata pitia kwa hii njia ili ukapate kufanikiwa, ndata enda katika hii njia ili ukapate kunawiri. Moyo uko tayari kuonywa, moyo uko tayari kukemewa mahali pale ili ukapate kutengenezeka na ukapate kusimama na ukapate kuinuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unapoona wale watu wataki kukemewa, wako na mioyo ya mawe ndani yao, wako na mioyo ya ukatili. Haleluya.
Amen.
Wale watu hawezi kubadilika, wale watu hawezi kusikia sauti ya Mungu, wale watu hawezi kunawiri, hawezi kuongezeka, wanakaanga maisha ya mahali pamoja. Ndiyo sababu Yeremia akasema anayetegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Jehova ni kama yule fukara aliye kule nyikani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fukara yule mtu mahali pale amechanganyikiwa, hana mbele wala mwisho, hana upande ule na ule. Mahali pale anaona nayo tena mahali pale ndiyo mazuri kwake. Haleluya.
Amen.
Fukara kule nyikani anaona ajikonjolee, ama anaweza mahali pale akonjoa kunywa makonjoo, anaweza amua mahali pale ya kule na kule yale mavi. Maana kwa namna hiyo yule anayemtegemea mwanadamu, tukaambiwa hata wakati mazuri yanatokea hata jua, wakati mema itatokea yule mtu hataelewa, maanake matumaini yake yote iko ndani ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kuanzia leo acha kutegemea mwanadamu
Kuanzia leo acha kutegemea mwanadamu na usitegemee miungu ya dunia.
na usitegemee miungu ya dunia. Anza kumtegemea Mwenyezi Mungu
Anza kumtegemea Mwenyezi Mungu na maisha yako itafanikiwa.
na maisha yako itafanikiwa, na useme amen. Mstari wa 21, Waisraeli wakamwambia Joshua, nao watu wakamwambia Joshua, la hasha, sisi tutamtumikia Mwenyezi Mungu tu. Hapo Joshua akawaambia, nyinyi wenyewe ni mashahidi wa nafsi zenu kwamba mmechagua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nao akamwambia, sisi tu mashahidi. Naye akawaambia, basi ondoeni miungu ya kigeni iliyo mlio nayo, mkamfuatie Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli kwa moyo wenu wote. Nao akasema, tutamtumikia na kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa walipochagua kumtumikia Mungu, walipochagua mahali pale kumwabudu Mungu peke yake, walipochagua Mungu akapata kuwa msaada kwao. Joshua akawaambia Waisraeli sasa wakapate kuondoa ile miungu iliyokuwa katikati yao, wakapata kuvua zile mapambo walikuwa wamepewa na wachawi na waganga, wakapata kutoa hiyo roho ya masengenyo ndani yao, wakatoa hiyo roho ya fitina, hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya kujigamba na kujiinua, hiyo roho mahali pale ya kujionyesha. Sasa Joshua akawaambia mkapate kuyatoa ndani yenu, ili mkapate kumtumikia Mwenyezi Mungu na mioyo iliyo safi, mioyo iliyo tayari kupokea kutoka kwa Jehova. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ukiwa na roho ya masengenyo hauko tayari kupokea kwa Jehova. Wakati uko na roho ya hasira, wakati uko na roho ya vita ndani yako, hukui tayari mahali pale kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiyo sababu akamwambia Sunday katika kitabu cha Ezekieli ya kuwa akiwapa moyo wa nyama, ule moyo utakubali kukemewa, ule moyo utakubali kuonywa, ule moyo utakubali mahali pale kuongozwa, utakubali mahali pale kuelekezwa. Maana yake ni moyo wa nyama. Wakati alipokuwa moyo wa nyama alikuwa anamaanisha kuhusu nani? Alikuwa anamaanisha kuhusu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kama una Yesu ndani yako huwezi kuonywa ukapata kusikia. Kama una Yesu ndani yako mahali pale utakuwa na roho ya masengenyo, utakuwa na roho ya kujivuna, utakuwa na roho ya kujiinua mahali pale. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu Yohana 1 akasema nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na ile neno alikuwa kwa Mungu, na ile neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na hakuna chochote kilifanyika pasipokuwa katika ile neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile neno alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. So nothing can be done without Jesus Christ. Huwezi kufanikiwa bila Yesu kuwa katika upande wako.
Amen.
Huwezi kushinda vita kama Yesu yuko upande wako.
Yes.
Huwezi kuwa na hali ya kushinda adui. Huwezi kushinda shetani kama Yesu yuko ndani yako.
Ndio.
Wakati unaona dhambi inakulemea ni kwa kuwa Yesu yuko ndani yako. Ndiyo sababu akasema pale, akatazama ulimwenguni na akaona ulimwengu unapotea, Hivi akatoa mwanawe wa pekee ili atakayempokea na kumkubali asije akapotea, bali akapata kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So if you need an everlasting life in you, kama unahitaji baraka za kudumu, baraka mahali pale ambazo hazikatiki, ambazo mahali pale hazifiki mwisho, lazima ukubali Yesu akapate kuwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akiwa ndani yako utapokea baraka ziko na uzima ndani yake.
Amen.
Utapokea baraka ziko na amani.
Amen.
Utapokea baraka ziko na ushindi ndani yake.
Amen.
Maanake Yesu ni kila kitu kwa kila kitu unachohitaji mahali pale. Mstari wa 24 ukasema hivi, nao wakasema tutamtumikia na kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Hiyo Yoshua akafanya agano na Waisraeli huko Shekemu, akawa masharti na maagizo ya kufuata. Yoshua akaandika hayo yote katika kitabu cha sheria ya Mungu. Kisha akachukua jiwe kubwa na kulisimika chini ya mwaloni katika hema ya Mwenyezi Mungu. Alafu akawaambia watu wote, jiwe hii ndilo litakalokuwa shahidi kwetu, maana limesikia maneno yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia. Kwa hivyo litaushuhudia dhidi yenu ili msije mkana Mungu wenu. Alafu Yoshua akawaamrisha watu waondoke na wakaenda kila mmoja kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kuweka zile maangano ama zile ahadi mahali pale, sasa akalisimika lile njiwe, akaliweka wakfu, akalitakasa, akalipaka mafuta mahali pale, na akasema ile njiwe itakuwa ni shahidi. Maanake njiwe limesikia yenye tumeongea na Mungu katika hiki kikao. Haleluya. Njiwe likasikia, njiwe lina masikio njiwe hivyo. Lakini sasa amesema hii njiwe limesikia, kwa hivyo litakuwa ni shahidi. Na ndio ile njiwe sasa tunaona pale nyuma Yakobo alipokuwa amekimbia Esau ndugu yake, alilichukua akalisimika, akalisimamisha, akalipaka mafuta na akasema litakuwa ni shahidi. Na mahali pale katika hiyo njiwe atakuwa anatolea Mungu sadaka zake. Maanake ameona kuna Mungu ako mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatoa sadaka zake mahali pale. Wewe sadaka zako unatoanga wapi? Haleluya.
Amen.
Wewe matoleo yako ya fungu la 10 unatoanga wapi? Ni wapi umechagua kumtolea Mungu sadaka zako? It's a question to you. Na yeye ikifika hapa kunanga amen. Haleluya.
Amen.
Ama amen zinafungua mahali pale. Hivyo ndivyo neno linavyosema katika hiyo kitabu cha Mwanzo 28. Fungua Mwanzo 28. Ninajua nimekuchelewesha mahali pale tuko nyuma masaa, lakini nitajaribu mahali pale kukimbizana na masaa kabla nikapate kuanza ibada ya ukombozi. Haleluya.
Amen.
Hii neno wanga naipenda sana. Hii neno wanga naipenda sana. Na iko na changamoto, kama hujajitolea huwezi enda na hii neno. Haleluya.
Amen.
Kama hujajikana, you can't stand with this word in Genesis 28. Maanake niko na changamoto. Sasa this guy mstari wa 15 akasema hivi, mimi ni pamoja nawe, nitakulinda popote uendapo na kukurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakaomaliza ahadi niliyokupa. Haleluya.
Amen.
Sasa imagine huyo ni Mungu anaambia Yakobo hivyo. Mungu mwenyewe akaambia Yakobo, mimi nitakulinda, mimi nitakuongoza na mimi nitakubariki, na sitakuacha mpaka nikapate kutimiza ahadi iliyo kati yangu na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali Mungu ameweka ile ahadi, maneno yeye anazungumza, hata kumbali kifo kuchukua kabla hajatimiza. Hawezi kubali. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu aliambia Ibrahimu, nimekubariki. Watakao kubariki nitawabariki. Watakao kulaani nitawalaani. Utakapokanyaga na miguu yako nitabariki pale. Na hiyo nchi itakuwa ni nchi yako. Sasa ameambia kijana wake, mjukuu wake, ya kuwa hiyo nchi umelalia itakuwa ni nchi yako nimekupea wewe. Ikapata kuwa mali yako, ikapata kuwa baraka yako. Haleluya.
Amen.
Na amemwambia nitakulinda, nitakuongoza na nitakubariki. Na sitakuacha mpaka nikapate kutimiza hiyo agano nimeweka na mimi na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
If you know your God, kama unajua ile Mungu alikuokoa, ile Mungu alikufungua, yule Mungu alikuita wakati ulikuwa umetenda dhambi, wakati watu wa kwenyu walikuwa wamekuacha, wakati mume wako alikuwa amekutenga, wakati mahali pale kazi ilikuwa imekukataa, wakati laana zilikuwa zimekuandama, wakati watu walikuwa wamesema ni heri ukapata ukufa. Mungu akakumbuka ule wakati na akakupokea.
Akakubali, akakuosha, akakutengeneza, na mahali pale akakusamehe na akakupa hii ahadi. Kwa nini unateleza kutoka katika njia zake? Na amekuambia sitakuacha mpaka nikatimize. I will never leave you. Aliambia Yakobo, the same Yakobo katika Isaiah 43, I will never leave you neither forsake you. I will be with you. Maana yake ni kuokoa, maana yake nimekujua kwa jina lako na nimekuita kwa jina lako. Akamwambia sitakuacha, sitakupungukia na sitakupita. Upitapo katika maji mengi, I will be with you. Uendapo katikati ya moto na miale ya moto, ule moto hautakuchoma, wala miale ya moto haitanuka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
For I will be with you, ili nikuokoe, ili nikuponye, ili nikusaidie pale pale. Kwa hivyo ni vizuri dada uliye mahali hapa, ndugu uliye mahali hapa, ukapata kukata kauli siku ya leo, ukapata kuamua vile Joshua amesema, mimi na nyumba langu nitamtumikia Mwenyezi Mungu. Liwe liwalo, hata muende wapi mkatumikie miungu yenu, mimi nitabaki kumtumikia Mungu. Nilipoingia mahali Mungu alinisaidia, nitakaa kwa madhabahu nimwabudie Mungu wapi? Nimwabudie Mungu hapa. Mimi sitabanduka. Sadaka zangu zote nitatoa hapa. Dhabihu zangu zote nitatoa hapa. Fungu langu la kumi nitatoa hapa. Hata nikiwa wapi nitakapokuwa mahali pale, nitakuwa natuma sadaka zangu zikapata kuja mahali hapa. Maana yake yule Mungu aliniokoa na katika hii madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema matendo yake. Nilikuwa mgonjwa siku moja, nikamuita akaniponyea kwa hii madhabahu. Nilikuwa siku moja ni mimi ni mfungwa, nikapomuita akanifungua. Nilikuwa sina kazi, nikamuita nikapokea kazi. Sasa akamwambia chagueni, amueni nyinyi wenyewe. Wao wakamwambia Joshua, hatutaenda na hatutamwacha huyu Mungu wako. We are here with you and stand with you. Tukusupport kufanya hii kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Yuwapi mama siku ya leo anaweza kata kauli namna hiyo? Yuwapi mzee siku ya leo katika nyumba la Mungu anaweza tangaza msimamo? Atangaze msimamo aseme yule Mungu niliona katika hii madhabahu ya Forward Gospel Healing Ministry, sitamuondokea na sitampungukia. Nitamwabudu yeye peke yake mpaka mwisho wa dahari. Haleluya.
Amen.
Sasa Yakobo anasema mstari wa 16, ndipo Yakobo akaamka usingizini akasema, hakika Mwenyezi Mungu yupo mahali hapa na mimi sikujua. Haleluya.
Amen.
Yakobo akaogopa na kusema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na lango la mbinguni. Haleluya.
Amen.
Daudi ametuambia mahali pale alio katika nyumba la Bwana, katika hema la Bwana akamwita Jehova, naye Jehova akamuitika. So you should be in that house of the Lord. Katika nyumba la Bwana mahali amechagua ameweka jina lake. Mahali Mungu ameweka jina lake kuna matendo yake. Haleluya.
Amen.
Na kama ungeona ile matendo, haungekuja hapa siku ya leo. Umekuja hapa maana yake umeona matendo. Na kama hujaona matendo umesikia watu wakishuhudia. Haleluya.
Amen.
Na kama hapo usikia watu wakisema na hakuona mahali pale na leo umeingia mahali hapa, hata utaanza kuona, utashuhudia hata wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yakobo akasema nimeona, I have seen. Hii ni nyumba ya Baba, ni nyumba inayotisha na ni malango ya mbinguni. Sasa nini anasema nini mstari wa 19? Akasema hivi, akaweka ngano zote. Yakobo akaamka asubuhi na mapema, akachukua lile jiwe aliyokuwa ameliweka chini ya kichwa chake. Joshua amesikia, amechukua the same jiwe Yakobo aliyochukua, akalisimika, akalimiminia mafuta na akasema hiyo jiwe litakuwa ni shahidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akalisimika kama nguzo na kuliweka wakfu kwa kulimiminia mafuta. Akapaita mahali hapo Betheli, lakini jina la awali mji huo ulikuwa unaitwa Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo wewe Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu, nalo lile jiwe linalosimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako Mungu. Nami nitakupa sehemu moja ya kumi ya vitu vyote utakavyonipa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa Yakobo amesema hii jiwe nimeweka hapa litakuwa ni shahidi. Na katika hii nyumba manake nimeona jina lako hapa. Nimeona kuna malango ya mbinguni hapa. Mungu ukinilinda na wewe nami katika safari yangu na unirejesha katika nyumba ya baba yangu salama. Nami hapa nitakuabudu, nitakutolea sadaka zangu. Nitatoa sehemu ya kumi ya chochote unachonipa. Haleluya.
Amen.
Katika hii nyumba yako, in this altar ambao nimekujengea mahali hapa. Akaamini hivyo. Naye Mungu akaanza kuwa na Yakobo. Mungu akaanza kutembea na Yakobo.
Mungu akamfanya Yakobo akaongezeka alipokwenda kule kwa Labani. Alipokuwa akitoka kule, alitoka kule akiwa na ng'ombe, ngamia, akiwa na mbuzi, kondoo, akiwa na wafanyikazi. Alikuwa mahali pale na mali mingi, alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha, alikuwa na watoto na alikuwa na wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa na wafanyikazi. Mungu akasikia ombi lake na akatimiza. Mpendwa, wakati utakuwa mwaminifu. Shida yetu wa Kristo ni kuwa na kigeugeu. Tunaongea kutoka hapo na sahau. Ukienda ukipata ile kazi unasahau, ukipata mume unasahau, ukipata mke unasahau, ukienda kule nyumbani ukubalike unasahau. Sasa unaingia katika miguu ya wale watu, unakuwa mtumwa tena, unakuwa mateka wa ile hali tena tena mahali pale. Unasahau Mungu vile uliangana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yakobo alitoka mahali pale, hakusahau Mungu. Hakuacha yule Mungu, alianza kutembea na yule Mungu. Naomba mpendwa kutoka mahali hapa siku ya leo, yule Mungu utampokea siku ya leo, anze kutembea na yeye. Usije mahali pale ukamwachilia. Naye kama utamwachilia, hata kuachilia. Atatembea pamoja na wewe popote utakapoenda, na atafanikisha njia zako zote. Atafanikisha kazi ya mikono yako. Ataenda kuifanikisha ndoa yako. Ataenda kufanikisha huduma yako itanawiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama utamwacha huyu Mungu, naye Mungu atakuacha. Hallelujah. That is where we are getting the change. When you forsake God, wakati unamwacha huyu Mungu, naye atakuacha. Wakati utamsahau, yeye atakusahau. Hallelujah.
Amen.
Silusomea Judges. Judges ni mambo, ni kitabu cha asili. Eh? Waamuzi ni cha asili yako wewe bwana.
Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Umefika mahali pale? Hakuna mtu atanisomea? Eh? Anzia kifungu cha pili mstari wa 11.
Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana.
Na kuna siku ulisoma kitabu tena wewe, si ndio?
Ile ya yule mfalme.
Eh. Ni hapo ndio ulikuwa unasoma hapo tu. Kwa hiyo imekuja tena siku ya leo. Kwa hiyo Mungu ana sababu na wewe siku ya leo.
Amen.
Eh.
Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana.
Eh.
Nao wakatumikia Mabaali, nao wakawatumikia Mabaali, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri.
Eh.
Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote.
Eh. Eh. Mm.
Wakajinamishia mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhabika.
Eh. Eh.
Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na
Eh. Ndio huyo tu. Huyo tu. Na leo imekupata tena. Hiyo mastoreti.
Master.
hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
naye akawaita katika mikono ya watu
naye akawatia katika mikono ya waliowateka nyara.
waliowateka nyara,
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati hao watu walimuasi Mungu, wakamwacha Mungu, wakasahau matendo yake, wakasahau kazi zake, wakachagua kwenda kwa miungu ya Waamori, wakachagua katika miungu ya wachawi na wanganga, wakamusahau Mungu wao. Mungu aliyewatoa kule Misri, Mungu aliyewaokoa, Mungu yule aliyewaponya, yule Mungu aliwatafutia kazi, yule mtu aliwatafutia wazee, yule mtu aliwatafutia wazazi wa baraka, wakamwacha yule Mungu, naye Mungu akakasirika. Alipokasirika, maandiko akasema akawaacha katika mikono ya watesi wao.
akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote.
Sasa ni Mungu mwenyewe, si shetani hapo. Ili wachana shindo shindo yako. Sita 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 pewa sita fire fire fire. Hapa kuna fire, wasi choma Mungu. Hallelujah.
Amen.
There are things you are passing through. Mungu ameruhusu uzipitie. Maanake uliasi. Maanake ulienda nje ya njia yake.
Amen.
Akaacha tauni ikuje. Maanake watu wameasi. Akaacha korona itandike watu. Maanake watu wameacha Mungu. Wametokea hekima yao, elimu yao. Wakasahau Mungu aliyewaumba. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akawapeana katika mikono ya watesi.
Akawapena katika mikono ya wanyapara. Akawacha katika mikono ya washika ngeta, wakashikwa ngeta. Na wanasema shida shida shida, tutaona. Tutaona nini? Na wewe uko na dhambi. Haleluya.
Amen.
Wewe uko na dhambi. Sasa badala ya wacha dhambi ulio nayo, wewe unaambia hiyo shindwe. Wewe ndio utashindwa. Wewe ndio utaanguka. Wewe ndio utachomeka. Wewe ndio utafilisika na shida zako. Maanake hutaki kuacha ile njia mbaya. Hutaki kuacha ile dhambi inayokuandama. Haleluya.
Amen.
Lakini ukianza kumlilia Mungu, inasema nini hapo chini?
Kila walikokwenda mkononi wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya.
Kuwatenda mabaya. The hand of the Lord ilikuwa mzito juu yao.
Kama Bwana
Popote walienda. Wakienda kwa kanisa, mkono wa Bwana ni mzito. Wakienda milimani, mkono wa Bwana ni mzito. Unaona mlimani unatoka vile uliingia tu. Manake uko na dhambi inavisia ndani yako. Uko na dhambi imekufunga. Uko na laana mahali pale imefunga anga yako mahali pale. Huwezi kupenya. Na unajua chanzo ya ile dhambi. Unajua ni mahali wapi uliachia Mungu. Unajua ni wapi uliachia njia ya Mungu. Jamani, tukutane katika makutano tena. Tukapata kurejea katika njia za Mungu. Ili Mungu aanze kutembea nasi tena, naye akapata kutubariki. Haleluya.
Amen.
Lakini watu hawako tayari kurudi katika makutano. Watu wako mbioni kusema hao ndio wako sawa. Watu wako mbioni kusema wanaonewa. Wako mbioni kusema mahali pale si lazima wakuwe mahali pale. It's not a must. Si lazima. Si lazima. Haleluya. It's not a must. Lakini jiandaa kupitia katika moto. Jiandaa kupitia katika maafa. Utapitia katika kilio. Mpaka ujue yule Mungu anastahili kuabudu ni nani mahali pale. Sasa Mungu akawaacha. Mungu akawaachilia katika mikono ya wale wanyapara. Wale watu wakawatesa. Wale watu wakabebesha mizigo mizito. Wale watu mahali pale wakawahangaisha. Wale watu mahali pale wakawaua. Wakachukua wake wao, wakachukua watoto wao, wakatekwa mateka, wakatekwa nyara mahali pale, wakachukua mali zao. Sasa wale Waisraeli hawakuwa na haki ya kumiliki chochote mahali pale. Maanake walikuwa wameacha Mungu. Nao mkono wa Bwana ukawa mzito juu yao popote walipokuwa wakienda. Haleluya.
Amen.
Popote walipokuwa wakifanya nini? Mkono wa Bwana ukawa mzito. Ni sawa unasema, nasaji kanisa ingine. Bado mkono wa Bwana utakuwa mzito juu yako mahali utakapoenda. Nitaacha kanisa nikae kwa nyumba. Ni sawa acha kanisa kae kwa nyumba. Bado mkono wa Bwana uko juu yako mahali pale kwa nyumba yako, utakuwa mzito tu. Hautakuwa mwepesi. Ili mkono wa Bwana upate kuwa mwepesi, siri ni kutubu. Siri ni kurudi katika njia za Bwana, ili Bwana aanze kutembea pamoja na wewe tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekaa na watu wengi wakaasi Mungu na hata wakaasi kanisa na wakakimbia kule nje, wakidhani watapata amani. Kwa sababu ndio bado sasa kunazidi kuwa kisirani. Haleluya.
Amen.
Ndio bado njia inazidi kuwaka. Ndio bado mapito yanazidi kuinuka. Ndio bado anazidi kupigwa vita. Haleluya.
Amen.
Hata wengine walitoka wakaniambia miguu wanaanza kusikia miguu ikiwa mizito. Wakitaka kuja kanisa anasikia miguu ikiwa mizito. Sasa mtu anaamua akae kwa nyumba ili mguu ukue mwepesi. Sasa ndio imekuwa mizito kabisa. Haleluya. Sasa hivyo ndivyo ilivyotokea kwa hawa watu. Maana yake waliacha Mungu, naye Mungu akawaacha katika mikono ya watesi. Wakati utamwacha Mungu, atakuacha katika mikono ya watesi. Haleluya. Atakuacha pale. Ndio atakuwa anapata pesa, anadhani zinatawanyika zote. Atakuletea magonjwa. Atakuletea kisirani. Atainua vita tu mahali pale, zimetoka mahali ya ujini wapi, zimetoka mahali pale. Maana kuna mahali umeacha sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kama Bwana alivyowaapia, nao wakafadhaika sana. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hawa waliowateka nyara.
Walipozidi kuadhaika sana, wenye walikuwa wanajirudia, wenye walikuwa mahali pale wanakumbuka Mungu, Mungu akawainulia waamuzi, Mungu akawainulia wachungaji, akawainulia manabii. Na kama walisikia sauti ya wale manabii, walikuwa na hali ya kuishi hai. Lakini walipokuwa na hali ya kuasi sauti ya nabii, wale watu walikuwa wanaangamia kwa ule upanga. Uliza mwenzako, unasikia sauti ya nabii? Ha? Hiyo ni ngumu sana, haiwezi jibu. Si ndio? Ha? Amesema ni ngumu. Ha?
Amesema aje? Sasa ile ananipaka mafuta nitamsikia. Sasa ile ananiambia pokea ngari nitamsikia. Lakini akiniambia hiyo njia ni mtu mbaya. Akiniambia aje mshene ni mtu mbaya. Akiniambia aje usherati ni mtu mbaya. Si ndio? Haleluya.
Amen.
Lakini sasa ananiambia pokea. Pokea gari. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mhubiri mkubwa. Wewe ni mnabii. Wewe unaenda mbali. Uko na kanisa kubwa. Sasa ni baba yako. Akikwambia wacha usherati, nani? Ananionea huyu sasa. Aje njia ndio kwa njia. Sina wakati. Haleluya. Sasa neno inasema wakati wote huyu nabii alikaa katikati ya wale watu wakamtii, walikaa na amani. Nisomee kifungu cha 3 mstari wa 7 inasema hivyo. Hapo tu 3:7.
Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakawatumikia Mabaali na
Pastor Rothi. Ukisikia iko na ngumu sema Miriam yako. Unasonga na mbele.
Kwa hiyo hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa
Mungu wa Mesopotamia.
mfalme wa
Mesopotamia.
na wana wa Israeli wakamtumikia huyo muda wa miaka 8. Kisha wana wa Israeli walipomlingana
Walipomlingana, walipomrudia Bwana,
Bwana akawainulia wana wa Israeli
Bwana akawainulia wana wa Israeli mwamuzi, akainua nabii katikati yao, akawainulia Pastor Miriam.
aliyewaokoa na yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho ya Bwana ikamjilia,
Roho ya Bwana ikajilia Pastor Miriam wakati ule, nao akawa mchungaji na akawa kuhani wa watu wa Tasia.
naye akawa mwamuzi wa Israeli. Akatoka kuenenda vitani naye Bwana.
Akawa akienda vitani na wao, Bwana akawashindia zile vita, akawapa ushindi. Si ndio? Haleluya.
Amen.
Wakati walipokuwa wamembalana na mchungaji, wakati waliposikia sauti ya mchungaji Miriam, walipokuwa wakienda vitani, Bwana akawapa ushindi. Wakati tauni inainuka na kemile tauni inaondoka, neno linasema hapo chini, ule muda yule mwamuzi alikuwa hai, Waisraeli walikaa na amani. Nisomee mstari wa chini unasema hivyo.
Nao nchi ikawa na amani muda wa miaka 40.
Nchi ikawa na amani muda wa miaka 40,
Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akafa.
akafa. Sasa alipokufa wakabaki wa shida tena. So wakati uko katikati ya nabii wa Mungu, uko na amani ya Jehova, uko na ushindi wa Mungu. Lakini wakati yule nabii atakuondokea mahali pale, utakaa kuhangaika. Haleluya.
Amen.
Yule kijana akasema mahali pale, akamwambia, akamwasema yule Mika. Katika kitabu cha Waamuzi 17. Mika akasema, sasa najua mambo yangu itaenda sawa, maanake ninaye kuhani katika nyumba langu. Yeye atakuwa kwangu baba na atakuwa kwangu kuhani wangu. Mika akasema mambo yangu ninajua itakuwa sawa. Haleluya. Nisomee kifungu cha 17 na mstari wa 16. Mstari wa 10.
Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba, tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia
Basi Mlawi akaingia ndani ya nyumba la Mika.
ndani.
Haleluya.
Amen.
Wewe unasemanga mchungaji ni baba yako. Do you do that this guy said he will be doing? Sasa amesema nitampa nguo, nitampa mahali pa kulala, na nitampea chakula, na nitampea pesa mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Nitamwaminia pesa zangu, nitamwaminia nyumba langu, nitamwaminia roho yangu. Haleluya. Naye kwangu akuwe baba na kuwe kuhani. Haleluya. Sasa naulizanga kila wakati, wewe unasemanga mchungaji ni baba yako, nini yako umemwaminia? Utoe fungu la 10, sadaka ni kung'ang'ana, kulipa nyumba ni kulazimishwa, kuja nyumbani ni kulazimishwa. Haleluya. Kusikia vile anakuambia ni kulazimishwa, unamsikia tu maana yake siku ipite. Na bado unasema atakuwa baba yako. My father, my spiritual father, my spiritual dad. Haleluya. Hujui mwisho alikula lini?
Hujui mwisho alikunywa nini? Hujui mahali pale amevaa nini? Hujui mahali pale kiatu iko namna, iko na rangi ama rangi mahali pale. Na ni baba yako. Sasa huyu akasema, ninajua niko na baba katika nyumba hii. Nami nitampa chakula, nitampa mavazi, na nitampa fedha mwaka kwa mwaka. Sasa yule nabii akakubali kukaa katika nyumba la Mika. Sasa wajini Mika akasema, sasa najua mambo yangu itaenda vizuri. Najua mambo yangu itafanikiwa.
Amen.
Najua nitashinda vita. Najua nitapokea utajiri.
Amen.
Maanake niko ndani ya nyumba langu. Na nani? Msomee hapo. Sitaki kuongezea. Ndio nasema kwanza nataka pesa zetu. Mimi sitaki pesa yako.
Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo. Kisha huyo Irimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo. Basi Mika akamwekea wakfu huyo Mlawi.
Wewe sio Milika, ni Mika. Mika akafanya nini?
Mika akamwekea wakfu huyo Mlawi.
Akamwekea wakfu.
Huyo Irimu naye akawa kuhani kwake, akakaa nyumbani mwa Mika. Ndipo Mika akasema,
Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitenda mema kwa kuwa niko na Mlawi katika nyumba yangu.
sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani wanga anajivunia kuhani yake hapa? Hamna hata mmoja. Si unaona? Hamna hata mmoja. Hamna hata mmoja. Huwezi kujivunia kuhani wako. Ndio sababu kuna ugumu kwa kutoa sadaka na kumwaminia mali yako. Haleluya.
Amen.
Kuaminia nini?
Malia.
Mali yako. Huwezi muaminia mali yako. Haleluya. Maanake haufurahii kuwa na yule kuhani. Haujajua kama mahali pale kuna baba. Mwenye ako na baba, niliwaambia juzi, yule mwana mpotevu alipogundua ya kuwa baba yake ako na mali inayomfaa mahali pale, alimwaminia roho yake akasema, nitarudi sasa. Nitafanya nini? Nitarudi sasa. Maana katika nyumba la baba yangu najua kuna chakula, kuna mema mahali pale. Ile alifanya kama mchungaji wake mahali pale, ama mtumishi wake pale. Lakini baba akamwambia, hapana, wewe uko na right ya kuwa mtoto wangu. Wewe huna right ya kuwa amfanyi kazi katika hii boma yangu. Wewe ni mwana katika hii nyumba. Haleluya. Na akamheshimu yule baba, naye baba akamwaminia mali yake. Baba akamridhia mali yake mahali pale yule kijana. Maanake alimwaminia roho yake. Nilikwambia jana, mahali hazina ya mtu imo, hapo ndipo roho ya mtu ilipo. Haleluya. Hapo ndipo roho ya mtu ilipo mahali pale. Sasa ningekuwa mimi ni baba yako, ungekuwa roho yako yote iko kwangu. Mawazo yako yote iko kwa. Kwa hiyo ungekuwa unajua nimekula ama sijakula. Ungekuwa unajua amelipa kanisa ama hajalipa kanisa. Mahali anakaa amelipa hajalipa. Ametembea na mguu ama hajatembea na mguu mahali pale. Ungekuwa uko na hiyo inaitwa nini? Consciousness. Hiyo mawazo, hiyo mafikira mahali pale. Hai tukiachana hapa, kila mtu na nyumba yake na maisha yake. Tupatane Sunday ama tupatane Friday tena. Atupigie kelele tuende tena. Haleluya. Wewe tena ukutana na shida wasema acha nimpore. Hello dad. Bwana Yesu apewe sifa. Uko salama na Yesu. Nilikuwa na hapo nimekuwa maombi. Namna kuna kakesirani nataka kunywa katika nyumba langu. Yaani unampembeleza sasa ukumbuke. Anakumbuka tu. Maanake ni baba. Haleluya. Lakini mwisho wako utafika wapi wewe? Sasa Yakobo amesema nitakuwa natoa sadaka zangu wapi? Matoleo yangu wapi? Sehemu yangu ya kumi wapi? Kwa hii madhabahu. Sasa mimi amesema nami nitakuwa nikimpa chakula mwaka kwa mwaka. Nitakuwa nikimpa fedha. Nitamwaminia mali yangu. Maana yake najua akikaa kwa nyumba langu mambo yangu itaenda vizuri. Sitakaa na kisirani tena. Na unajua huyu Mika na yule mama yake alikuwa anakaa na miungu. Alikuwa amejenga madhabahu ya wachawi kwa nyumba yake. Na hiyo miungu ya mama yake kumsaidia. Sasa amesema nake sasa Mlawi amekuja kwa nyumba langu. I know now my things will start when I'm going very well. Hallelujah. Zaburi 77 tumalizie pale nyumbani. Psalm 77, mimi nimetoka pale. Mimi natembea na ujumbe wa kila mtu. Aliye na sikio atasikia, kama una sikio sasa mimi nitakusaidia namna gani? Tunazidi kuomba tu na kupumua.
But when you need your blessings, you have to accept. Lazima ukubali kutoa. Lazima ukubali. Hiyo ina ujanja. Hiyo ina ujanja. Ukihitaji promotion lazima tu utatoa tu. Hiyo ina ujanja. Si mnaenda kule kwa Illuminati mnatoa watoto sadaka. Ha? Mnaenda mnatoa wazee sadaka kule kwa Illuminati. Ni mpate gari, mpate maploti. Ukija hapo ukiambiwa toa hutaki kutoa. Eh? Si mnatoa kule? Mwingine aliniambia juzi nimuombee. Na nimwambie ripoti ya Mungu vile ananiambia nikatende. Na mimi nikaomba. Na mimi nikampa ripoti vile aliniuliza. Mungu alinipea ripoti. Haleluya. Hadi hey, pastor. Hata Mungu anajua hiyo pesa sina, hata 500 sina, hata shilingi moja sina, hata zaidi kuna polisa. Nikamuuliza, si ulikuwa unataka ujumbe wa Mungu vile ananiambia? Ndiye ameniambia ufanye hii ibada ili mambo yako ifanikiwe. Akaniambia, ha, huyo Mungu hata kama ni yeye amesema anajua mimi sina. Na atanisaidia hivi hivi nilivyo tu. Nikamuuliza, na mbona ulikuwa unaniambia nikuombea kwa Mungu kama ulikuwa unajua atakusaidia hivyo? Si akusaidie. Kwa nini unanisumbua? Sasa hii masaa nilikuwa nakuombea, ningeombea mtu mwingine ako pale Mathare ama ako pale kwa Inange, afunguliwe akuja kwa kanisa mahali pale. Haleluya. Sasa akaniambia Mungu wake anajua ako na polisa. Nikamwambia ni bado utapolisa basi. Kama Mungu wako anajua ako na polisa na amekubali kwa polisa, bado utazidi kupolisa. Haleluya. Mungu hawezi kuamini ile kitu mahali pale hauna. Hata Mungu akikwambia saa hii Benina, Serena, aminia kwa milioni 1, anajua mahali milioni 1 atatoa. Hawezi kuambia kama hajui. Hawezi. Na si Mungu kama atakuaminia na kama anajua mahali utatoa, si Mungu. Ama kwake huyo Mungu. Huyo si Mungu. Haleluya. Si nani? Ni yeye ameambia Yakobo, nitakulinda na nitakuongoza na nitakubariki. Haleluya. Kwa hivyo hakuna mahali angeja Yakobo akapata kuangamia ama akapata kuteseka. Hata wakati aenda kule kwa baba mkwe, ni baba mkwe ama ni baba, ni father in law, anaita kwa nini? Ah, mjomba wake. Alikuwa ni mjomba wake na baada ya kwamba father in law. We, hii maana mambo ilikuwa kali. Alikuwa ni mjomba na sasa amembalia kuwa baba in law. Father in law. Sasa ni father in law ya baba yake, na sasa amekuwa father in law wake tena. Hii mambo ilikuwa kali sana. Eh? Margaret? Ni kali sana hii mambo. Eh? Ni kali sana. Sasa kule ulikuwa unaoleka, naye mzee nao hata anaoleka huko. Na anabarikiwa. Na akatoka pale na dhahabu na fedha na mali, na akasindikizwa akapewa escort. Maana yake Mungu alimwahidi, I will be with you. Nitakuwa pamoja na wewe. Sitakuacha, sitakupungukia na sitakuondokea. Wakati wa vita, wakati wa dhiki, I will be there. Haleluya. Ili kapata kukuokoa. Sasa nini Mungu anasema? Muaminie mali yako, muaminie moyo wako, muaminie maisha yako, naye atayaendesha na atayabariki na atayazidisha katika jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
77 kuanzia mstari wa kwanza.
Nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu, naye atanisikia. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana.
Twende polepole. Daudi anasema nalimulilia Mungu na akamulilia Mungu naye Mungu akamsikia. Hajasema lilia mama yake au baba yake, ama alienda kulilia watu wa kijiji mahali pale, ama watu wa serikali. Anasema alimulilia Mungu akamlilia Jehova, naye Jehova akasikia kilio chake. Hapo chini.
Mkono wangu ulinyoshwa usiku au kulengea.
Haleluya. Daudi anasema usiku kuchwa niliinua mikono yangu mbele ya madhabahu yake nikimulilia Jehova, na mkono wangu haukulegea, mkono wangu haukuchoka. Wewe wakuja kanisa siku moja umechoka, haujatendewa. Wakuja nyumba pale mara tatu umechoka, Mungu hajanitendea mahali pale. Haleluya. Watoa tu mara mbili mara tatu umechoka kutoa sadaka. Hatuoni tofauti mahali pale. Daudi anasema usiku kucha aliinua mikono yake juu, na ile mikono haikulegea, na alikuwa akimuita Jehova. Alikuwa akimtafuta Jehova katika nyumba lake, katika madhabahu yake.
Wewe umtafuta Jehova bado katika dhambi unasema Jehova ajibu. Wewe mlilia Jehova bado kuna masengenyo, bado unasema Jehova ajibu. Wewe unamlilia Jehova na bado unamuimbia zaka zake sadaka zake, bado unasema Jehova ajibu. Na Daudi anasema aliwa katika nyumba lake, in his presence, katika madhabahuni mwake, hemani mwake, akainua mikono yake juu akimlilia Jehova kwa ajili ya dhiki, kwa ajili ya taabu yake, lakini mikono yake haikulegea. Ambie mwenzako wacha kulegea.
Wacha kulegea.
Ambie mwenzako wacha kuchoka.
Acha kuchoka.
Press on katika hii safari na utamuona Jehova.
Kristo. Utamwona Jehova.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Nafsi yake, nafsi ya Daudi ilikataa kufarijiwa. Watu walikuja mahali pale wakamwambia Daudi mjinga, acha usito ukae mahali pale. Toka uende kule mtaani ukachukue mairisi ya kusaidie. Enda kule kwa wanajeshi wa kusaidia katika vita. Wacha ulilia Mungu mwenye asikii mahali pale. Vile mnaambiangwa, aje kanisa, aje mchungaji, aje madhabahu kusaidie. Daudi hakukubali mahali pale kusikia sauti za kigeni. Hakukubali mahali pale kusikia sauti za waandui. Hakukubali kusikia sauti za wale walikuja mahali pale kumshawishi akapata kuona katika njia za Mungu. Haleluya.
Amen.
Nafsi yake ilikataa kufarijiwa. Nafsi yake ilikataa, haikutaka kusikia mambo ya watu. Yeye alikaa pale tu madhabahuni mwa Jehova anangojea Mungu amsaidie. Mbona hao watu wanakuja na kushawishi, unaacha kanisa, unaacha madhabahu, unaacha huduma, unaacha maombi mahali pale, unaacha kutenda kazi ya Mungu. Ulikuwa mwimbaji mzuri, watu wakakuchanganya mahali pale ukaacha kuimba. Ulikuwa mahali pale mwombezi mzuri, watu wakuletea maneno ukaacha na maombi ukaacha kumuomba. Ulikuwa mahali pale mtenda kazi mzuri katika nyumba la Mungu, watu wakuletea maneno ukaacha kutenda kazi. Ulikuwa mahali pale wewe ni mtoaji, unasimama na kazi ya Mungu. Ulikuwa mahali pale unasimama na kuhani na madhabahu, lakini watu wakuchocha na maneno yao ukaacha kutoa. Daudi alikataa kuchochwa. Daudi alikataa kuambiwa maneno na watu. Nafsi yake ilikataa kufarijiwa mahali pale. Akawaambia sitaki maneno yanyu. I know the God whom I worship. He will come. Hallelujah. Akasema Mungu wangu atakuja tu. Atakuja. Hata kama ni miaka 100, Mungu wangu naye muabudu atakuja. Hata kama ni miaka 100 itapita, Mungu naye muabudu atakuja. He will come. Hallelujah. Niliwaambia juzi vile nilikuwa na tarmac nikianza hii huduma. But today I don't tarmac. Nilikuwa nang'ang'ana kuchota maji usiku. Nang'ang'ana kutafuta chakula usiku, nimetoka kwa huduma. Hata ile chakula ikuliki mahali pale, lakini leo sing'ang'ani. Leo ingia tunapata chakula, na ingia tunapata mavazi, na tunaamka tunapata kila kitu iko. Me I don't struggle in my life. Hallelujah. Lakini kuna siku I struggled. Ule wakati ningesikia sauti za watu. Oh, umetoka, oh, umeacha Catholic, oh, umeacha kanisa, oh, umesahau hii, oh, umefanya hivi, wewe umepotea, wewe utaangamia, wewe utahangaika. Sasa wale walikuwa wanaongea hivyo, hao ndio wanakuja kwangu kutafuta msaada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao ndio waleo kuja kwangu wananiambia, "Pastor, nisomeshe mtoto tafadhali tu, hata kama ni term moja tu." Hao tu. Na waje itoa sadaka hata kumbea hata chakula hata kombe moja maji mahali pale nikunywe. Lakini they come today waniambia nisomeshe mtoto term moja and I do. Haleluya. Nimeshasomesha wengi hata wakawa wauni wakanengeuka. Nilikuwa na hesabu juzi nikiwa mlimani. Wale watu wote nimeshasaidia, hakuna hata mmoja aliyesimama na mimi. Iwe ni yeye mwenyewe ama ni mtoto wake ama ni wazazi wake. Bali nikauliza Mungu, niache kusaidia watu ili nikaange hivyo? Nikasikia kitu kiniambia, fanya kazi yako, nenda zako. Usitaki kujua nyingine gani? Hakuna hata mmoja. Na naweza kusimamishia watu 100 nimeshasaidia. Hakuna hata mmoja simama na hii madhabahu. Kwanza wale sisaidiangi ndio wanga nasimama na madhabahu hii. Na wale siombeangi sana ndio nasimama na madhabahu gani? Lakini mtu hata mahali pale nilisema nitafunga, nitoe dhabihu kwa ajili yake, alisaidika na akaenda. Akaniachia kanisa. Hata tu kunilipia mwaka mmoja, sema aje nimsaidie mwaka mmoja nimlipie. Nilishalipia watu nyumba. Nikatafutia hata watu kazi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi hapa nashukuru mtu mmoja, mume wa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Maana nilimpea msichana akaoa. Na yeye bado yuko pale akipima corona. Yeye alipima corona kuliko mwenye alipima na akaenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasaidia kupima hiyo corona. So naona yule msichana nilimpea mahali pale, naona hakupotea bure. Wengine niwasaidia, nikawaregeshea ndoa, nikawafanyia hivi, nikawapeleka kazi, wakaandikwa kazi, lakini hakuna kitu. Hata sadaka ya shukurani hivi. Haleluya. Mwingine kamregeshea ndoa yake na alikuwa ameenda kwa chokora mahali pale. Mwenye alikuwa ameoa yule pastor kule Marwa. Wakaa na pastor vizuri wakati walikuwa bado hapo pastor. Nikawatafutia kazi wakafanya kazi mahali pale. Aliyopata zile kazi. Akaanza kumwambia bibi yake, huwezi pelekea mwanaume fungu la 10 pesa hapa kama tutakula chapati. Wewe pesa kula chapati. Yeah. Na nilimtoa katika mikono ya, nilimpata wakiwa kila mtu katika kwa mashimo kule. Na nikawaregesha, nikawajenga tena. Na nikawatafutia kazi, akatafutia nyumba ya kulala. Nilipoanza kuwaonya na kuwakemea, kumwambia hii tabia uko nayo ni mbaya. Wache hivi, wache hivi. Sasa akashikana na watu wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kukuambia sio kukemea na kukemea. Hata usijue kama ni rafiki ya bibi yako. Yi? Yi? Sasa ningetaka bibi yako wakati mlikuwa mmeachana ningekurudisha kwake tena. Eh? Si ujibu swali yangu. Sasa hii nikuhitaji na umeachana mume wako. Nimekurudisha kwa mzee yako tena. Sisi kurudisha. Kwanza nakwambia kae peke yako, hii sasa tuko na freedom. Lakini naokota kule kwa makaratasi kule kwa njia kule na warekesha moja na waunganisha tena. Ami nakwambia achana na hii tabia uko nayo. Unaanza kugeuka. Haleluya.
Amen.
Leo alikosa kazi na akakosa mke. Na akakosa hiyo kanisa. Akakosa nini?
Kanisa.
Na akakosa mke. Akakaa hivi. Yuatembea kule nje. Yafanya vile anataka. Lakini msichana yuasimama, yuo wa kanisa na anamtumikia Mungu. Na sasa ako na kwake, amejenga kwake. Basi sio kwa kwake. Na wakala chakula pale. Baba akatamani kukaa huko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Manake msichana hakuniuma kidole mahali pale. Hata baada ya watu kuongea, hakuuma kidole changu mahali pale. Alitii sauti ya Mungu na akakaa katika madhabahu, na Mungu akamsaidia, na Mungu mahali pale akamuinua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hivyo ndivyo Mungu hutenda kazi yake. Wakati utamtii huyu Mungu, huyu Mungu atakuokoa. Atakushindania wakati wa vita, atakushindania wakati wa dhiki, atakushindania mahali pale wakati wa taabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijana akaja nikampa keyboard na nikampa huyo mke. Sasa alipojua kila kitu akaanza kucheza vile anataka. Nikimuonya, hey, hataki. Mbona unapiga vibaya? Anakaa hivi. Haleluya.
Amen.
Sasa akienda kule nje anaambia watu, hata makanisa iko mingi sana inataka wacheza keyboard na wanalipangwa 500 ama 200 siku moja tu. Mimi nashinda hapa tu mpaka jioni, wani kunitusi na kunikemea na nikemea tu. Ah, mbaki na keyboard yako. Si apige tena, napiganga wapi? Na nje ikosa mtu akuipika siku hata moja hii. Haleluya.
Amen.
Na wacha saa hii pastor aende Sunday. Utaona vile watakutania hapa zaidi ya watu 10 akataka kupiga hii keyboard. Hii ni kazi ya mwenyewe, sio kazi ya mama yangu. Haleluya.
Amen.
Hii ni kazi ya mwenyewe. Haya. This job belongs to the owner. Kwa hivyo neno nasema mtii huyu peke yake. Sasa huyu amesema I know my things will prosper. Maana yake niko na Mlawi na niko na nabii katika nyumba langu. Mstari wa 3 unasema nini?
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu, moyo wangu ulifadhaika.
Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia.
Nilipokuwa natafakari matendo ya Mungu, roho yangu inazimia. Wakati anga ya mtu imejaa mahofu, wakati anga ya mtu watu wamemuinukia sana, wakati anapokuwa katika anga ya maombi napatanga hata moyo unazimia, unashuka chini. Maanake hakuna mtu mahali pale akumsaidia, hakuna mtu akumuinua mahali pale. Watu wote walikuwa kinyume na yeye. So anapotafakari matendo ya Mungu, anasikia moyo umeshuka chini, umelala. Akiinua mikono anasikia hata inataka kulegea mahali pale, lakini anajipa moyo, anajikasa. Ambie mwenzako, jipe moyo na ujikase. Haya, mstari wa 4, sikiza vizuri sasa.
Ulizishika kope za macho yangu
Alishika kope za macho yangu
zisifumbike.
zisione usingizi.
Naliona mashaka nisiweze kunena.
Akaona mashaka hata asiwezi kunena. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu nilikwambia jana, ukiwa ndani ya Mungu na Mungu akiwa ndani yako, huyo Roho akiwa ndani yako mahala pale, hautang'ang'ana katika maombi. Sasa naona Daudi anasema Mungu alishika kope zake, hangeweza kusinzia kulala. Alikaa macho siku yote. Wewe walala manake una connection. Ndio sababu unalala mpaka asubuhi. Unaona mpaka umeota huko kumekaa hivi. Maana yake ni shetani alikuwa amekuteka nyara, alikuwa anakutumikisha. Kama ni Mungu alikuwa anakutumikisha mahala pale, haungepata nafasi ya kulala mpaka asubuhi. Nilikwambia usiku, nikakwambia jana, utasikia anakuja aweke moto kwa blanketi yako ili uamke muo. Ama mara pale usikie kule nje kuna watu wanakimbia, usikie. Kumbe si watu wanakimbia, ulikuwa unaambiwa toka huo. Mungu atakupea alarm kama uko connected. Lakini kama uko connected, utalala ushtukie asubuhi. Maana yake shetani amekunasa, ndiye anakutumikisha. Sasa Daudi anasema Mungu hakukubali kope zake zisinzie, zilale, zifunganike mahali pale. Alikaa macho mpaka asubuhi. Haleluya.
Amen.
Maana yake ile jambo ilikuwa ndani yake ilikuwa ni nzito. Hiyo hali alikuwa anapitia ilikuwa ni nzito. Wewe wasema tu atendo yangu ina amani, na unakula na unashiba na unalala. Unasema tendo ina amani. Eh? Unasema kazi iko na kisirani, bado unalala. Hata mchana unalala mpaka jioni. Unakuwa unajua usiku mzee anakuamsha. Anasema kuna kisirani. Utoe wapi usingizi? Huwezi pata usingizi. Unless wewe ni mateka wa shetani. Kama ni mateka wa Yesu, huwezi pata usingizi. This guy alisumbuka. Maanake moyo wake ulikuwa na hofu. Na sasa anatafuta msaada kwa Mungu wake.
Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Nakumbuka wimbo wangu wa usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta. Je, Bwana atakupa milele na milele? Atatenda fadhili tena kabisa. Rehema zake zimekoma hata milele. Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake. Nikasema, ndio udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam,
Sikiza mstari wa 11. Sasa amesema Daudi, sasa sitaangalia haya ninayopitia saa hii. Haleluya.
Amen.
Sitaangalia nini?
Haya ninayopitia sana.
Haya ninayopitia saa hii. Sitaangalia kuachishwa kazi, sitaangalia kuachwa na mzee, sitaangalia kuachwa na watoto mahali pale. Bali nitakumbuka matendo ya Bwana aliyotenda zamani, mkono wake wenye nguvu ulioniokoa, ulioniponya, ulioniumba na ukaniweka pumzi nikapata kuwa na uhai. Hii nikapata kusimama tena. Wakati alipotazama na kufikiri haya moyoni mwake, sasa akasema, sasa sitakufa na sitazimia tena, bali nitakaa katika nyumba la Bwana nikapate kutangaza na nikapate kusimulia matendo yake makuu. Inasema hivi.
nitakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu.
Njia ya Jehova iko katika utakatifu.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Haleluya.
Amen.
Njia ya Mwenyezi Mungu iko katika njia ya utakatifu.
Takatifu.
Hautapata Mungu kwa dhambi, hautapata Mungu kwa unajisi, hautapata Mungu kule kwa usherati, hautapata Mungu kule kwa uwaji, kwa masengenyo. Utapata Mungu mahali kuna utakatifu, mahali kuna utakatifu.
Takatifu.
Sasa Daudi amesema sitaimba tena kushindwa kwangu, sitaimba tena kuchukiwa kwangu, sitaimba tena kuonewa kwangu, sitaimba tena magonjwa katika nyumba langu, bali nitatangaza matendo ya Jehova, nitazihubiri sifa za Bwana katika nyumba lake, hekaluni mwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake mkono wake umenitenda makuu, maanake mkono wake umenipigania, maanake mkono wake umenishindania, maanake mkono wake umenibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nami mahali pale sitaona kushindwa tena, bali nitaona nimeshinda nikiwa ndani ya Bwana. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 13 nasema nini?
Ee Mungu, njia yako ikatika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu. Uliudhihirisha uwezo wako katikati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. Ee Mungu, yale maji yalikuona.
Fikisha mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo nilisema jana. Maji iliona Mungu, Mungu maji katika kagawanyika mahali pale. Milima ilisikia sauti ya Mungu ikapasuka. Haleluya. Miti ilisikia sauti ya Mungu, miti ikang'oka. Wanajeshi walisikia sauti ya Mungu wakapigana wenyewe kwa wenyewe wakamalizana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hakuna chochote kitatisha maisha yako. Hakuna chochote kitatisha nyumba lako. Hakuna chochote kitatisha uzao wa tumbo lako. So long as Jehovah is in a control in your life, you are more than a victor.
Amen.
Ambia mwenzako ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Mwambie usihofu lolote na usiogope, maanake Mungu atakushindania.
Usihofu lolote na usiogope. Maana Mungu atakushindania.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Nataka nimalizie na Yeremia 1:19. Inasema hivi: leo nitakufanya kuwa imara kama mji uliozungukwa na ngome, kama mnara wa chuma na kama ukuta wa shaba nyeusi, dhidi ya nchi yote, dhidi ya wafalme wa Yuda, wakuu wake, makuhani wake na watu wake wote. Watapigana nawe, lakini hawatakushinda, kwa sababu mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema hayo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitarudia tena, nasema leo, na ni leo leo, sio kesho, sio jana. Leo hii nitakufanya kuwa imara kama mji uliozungukwa na ngome, kama mnara wa chuma na kama ukuta wa shaba nyeusi, dhidi ya nchi yote, dhidi ya wafalme wa Yuda, wakuu wake, makuhani wake na watu wake wote. Watapigana nawe, lakini utawashinda, kwa sababu mimi niko pamoja nawe nikuokoe. Mwenyezi Mungu mimi nimesema hayo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Leo ukitoka Mungu atembee na wewe.
Amen.
Mungu akushindanie, Mungu akupiganie, na Mungu akutetee. Akaachilie ushindi kwa upande wako na akaachilie baraka zako. Asije mahali pale akuachilia. Asimame na huduma yako, asimame na wakazi yako, asimame na watu wako, na akasimame na uzao wa tumbo lako, wakapata kufanikiwa wote katika jina la Yesu Kristo. Ukapokea utajiri wa Bwana na ukapokea heshima ya Bwana na ukapokea ulinzi wa Jehova. Akulinde unapotoka na unapoingia na akuchukulia katika mbawa zake. Usije mahala pale ukajikwaa pamoja na nyumba lako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neema ya Bwana kutosha tangu sasa na hata milele. Na kila ombi ulikuwa unaomba siku ya leo na kuombea kwa Mungu akapata kutimiza na akapata kutenda, ili ukapata kupokea baraka zake na zile baraka zikapata kuwa ni baraka za milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Natabiri mwanzo mpya katika maisha yako, natabiri anga ya baraka, natabiri anga ya ushindi, ukapata kufanikiwa na ukapata kunawiri, kazi yako ikapata kuongezeka na ikapata kunenepa katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Natabiri ulinzi katika mali yako, natabiri ulinzi katika fedha zako, natabiri ulinzi katika huduma yako, natabiri ulinzi wa Bwana katika ndoa yako, natabiri ulinzi wa Bwana katika taifa la Bwana, ili Bwana akapata kuwa mlinzi katika anga yenu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kila anga na kila roho ilikuwa imeinuka kinyume na maisha yako ikapata kushindwa milele katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mahali pale ukapata kupenya na ukapata kunawiri wa kila jambo na kila hitaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu akukumbuke wakati wa shida. Bwana Yesu akukumbuke wakati wa dhiki. Wakati wa taabu Jehova akapata kukuitika. Na hata wakati wa kifo Mungu akapata kukumbuka. Ili akapata kuachilia uzima katika maisha yako, na akapata kuachilia uhai, na akapata kuachilia kufanikiwa, na akapata kuachilia kuendelea na mbele katika jina la Yesu Kristo. Nimetabiri hakuna kifo katika nyumba lako, na hakuna laana katika maisha yako, na hakuna magonjwa katika huduma yako, na hata Katika mwili wako wewe uko na afya, wewe uko na uzima, na wewe uko na baraka. Uende mbali katika jina la Yesu na ukapata kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na Mwenyezi Mungu akuangazie kwa uso wake, na Mwenyezi Mungu akubariki unapotoka, unapoingia kule mjini na kule mijini na hata kule vijijini na hata kule nyumbani.
Amen.
Bwana akubariki na Bwana akuweke na Bwana akuhifadhi na Bwana akuinue. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako. Just stand up on your feet. Wewe uko pale nyumbani unasema uko na sadaka zako, uko na zaka zako, you have your support. Na matoleo mahali pale, unahitaji kusema na kazi ya Mungu. Na hiyo nambari ya simu unaona inapita pale ambao ni 0722804916. Ama mnaotaka kulipa na M-Pesa ambao hiyo paybill ni free of charge. Paybill number ni 247247. Account number utaweka 7070 21. Zile zaka zote na matoleo yote na hata support zako zote zitafika katika madhabahu na zitafanya kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki ukiwa mahali uliko katika jina la Yesu Kristo. So Bwana akubariki sana. Bwana akutende mema na makuu na hata maajabu katika jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Naomba ukaniongoze.
Naomba ukaniongoze.
Naomba ukanibariki.
Naomba ukanibariki.
Na ukanisaidie.
Na ukanisaidie.
Kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua mtakatifu Muumba mbingu na hata nchi, mfalme Israeli.
Ndio Bwana.
Yehova, tumelisikia neno lako Ebeneza mfalme wa falme, ambao neno lililo takatifu kwa ajili ya siku na mchana wa siku ya leo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Naomba sasa ukapate kulitakasa ile neno na hata ukapata kuliandama katika mioyo ya wateule wako, ili ukapate kutenda ile kazi uliko Bwana ndiye kuachilia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, naomba ukapate kuwalinda watu wako, naomba ukapate kuwasaidia usiku na hata mchana.
Ndio. Yes.
Wape neema kudumu katika nyumba lako, wape neema ukapate kujua mthamaki mwenye uwezo, ili ukapate kutumikia usiku na hata mchana maifadha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Naomba ukapate kulinda imani iliyo ndani yao, na hata ukapate kulinda wokovu wa mfalme wa falme.
Ndio. Yes.
Naomba ukapate kuwashinda kila vita maifadha makiuta ambazo mala pale zinainua kinyume na maisha na hata huduma zao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Baba, natangaza baraka juu ya maisha yao, natangaza amani juu ya maisha yao, natangaza upendo wako Maridima, natangaza ushirika wako mtakatifu ili ukapate kuwasaidia kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, naachilia malaika mlinzi ili akapate kuwalinda Bwana majeshi wakiwa kule nyumbani kwa mfalme wa falme, na hata wakiwa kule njiani, hata wakiwa kule kazini Maridima. Baba, nimetangaza ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba ukapate kuondoa kila mitego, na hata ukapate kuondoa kila anasa, ukapate kuondoa kila vita katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukapate kuwatangulia na hata ukapate kuwaongoza. Asante Bwana majeshi, maana utainua kanisa lako na utaenda kupanua kanisa lako, utaenda kulizidisha kanisa lako kwa kila kona, Bwana majeshi, upate kuliongeza mahifadha katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke wote walio kule nyumbani na hata walio kule nchi za ng'ambo. Jehova ukapate kuwabariki na hata ukapate kuwasaidia. Baba, ukapate kuwalinda na hata ukapate kuwatetea katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, maanake ni mwaminifu na kule kama Jehova.
Asante Bwana. Ndio.
Tunapoelekea katika kipindi cha pili, my Father, my Creator, ambacho ni kipindi cha ukombozi na uponyaji. Jehova, naalika wema wako, naalika Roho wako mtenda kazi, ili ukapata kumwachilia maridima, ili ukapata kufungua watu wako, na hata akapata kuponya watu wako, akapate kuwatia nguvu, na hata akapate kuwainua my Father katika jina la Yesu. Wasiende kutoka mahali hapa Jehova Jireh wakiwa jinsi walivyoingia mahali hapa, naomba ukapate kuwabadilisha, na hata ukapate kuwa msaada wao, na hata ukapate kuwa ngome yao, ukapate kuwa kimbilio kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie wote, mfalme wa falme, maanake ni watoto wako. Jehova, katende mema na hata ukatende makuu. Jehova, nasarenda katika mikono lako ili ukanitumie kama chombo chako. Naomba sasa Roho wako mtenda kazi, Jehova, ukapate kumwachilia sasa ili akapate kutenda kazi yako. Achilie malaika watenda kazi katika madhabahu Bwana majeshi, ili ukapate kutenda kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, maana umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Naomba ushike sadaka yako mahali uliko katika mkono wako, tukapata kwa mile sadaka na Bwana atakubariki. Naweza shika sadaka yako. Kumbuka maandiko yamesema usije katika nyumba la Baba ukiwa mikono mitupu.
Kumbuka mahala pale kubeba sadaka yako, madhabihu yako, ili ukapate kumtolea Mwenyezi Mungu. Maanake ibada ukamilika panapo sadaka, ibada ukamilika mahali kuna dhabihu, katika jina la Yesu. Kumbuka wakati Yakobo alipoongea na Mungu, aliinua mawe mahala pale akalizimika na akapaka mafuta pale. Haleluya.
Amen.
Hivyo mahala pale akamtolea Bwana sadaka na dhabihu zake pale, naye Mungu akasikia sauti yake na akamlinda na akamtendia na hata akamuongoza katika safari yake, akafanikiwa na akakuwa na hali ya kunawiri. Ndio sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
So ni vizuri sana wakati wowote unapoingia katika nyumba la Bwana ukapate kuwa na sadaka ili Bwana akapata kukamilisha ile ibada ambayo imetamua kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Inua tu kwa mkono wako na Mungu akubariki na kutende mema. Baba, katika jina la Yesu nabariki sadaka na zaka za watu wako. Naomba ukazitakase na ukazitakase ukazibariki ukiwa moja mbinguni.
Ndio Yesu. Ndio.
Apate kuondoa kila unajisi na kila dhambi na kila uovu.
Ndio.
Apate kuzifanya kuwa sadaka za baraka mawaki mwenye uwezo, ili ukapate kubariki maisha na hata nyumba zao, na hata ukapata kubariki huduma zao na hata kazi zao, mfalme wa falme.
Ndio Yesu. Ndio. Ndio Yesu.
Wakapata kuona msaada wako na wakapata kuona utukufu wa jina lako, mfalme Israeli.
Ndio. Yes.
Naomba wa kila ombi na wa kila ndoa amekuwa katika madhabahu yako, na kila unabii imejaa katika maisha yako maki mwenye uwezo.
Ndio. Yes.
Bwana majeshi ukapate kutimiza na hata ukapate kutenda kwa Mungu mbinguni.
Ndio.
Yehova ukapate kujitukuza na hata ukapate kujidhihirisha mfalme wa falme, ili ukapate kupokea utukufu na hata ukapate kupokea sifa zote katika hii madhabahu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Linda watu wako my Father, na hata ukapate kuwatangulia, naomba ukapate kuwabariki na hata ukapate kuwaponya, wakaone mema yako na wakaone msaada yako kuanzia siku ya leo hata kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nimeachilia utajiri na nimeachilia baraka, nimeachilia fedha na nimeachilia mali katika jina la Yesu Kristo.
Chilia. Yes. Chilia. Chilia Bwana. Ndio.
Wakapokea mashamba, wakapokea maploti, wakapokea manyumba, wakapokea magari na hata wakapokea watoto wa baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baba, nimekemea kila jangwa, nimekemea kila ukame, nimekemea kila utasa, nimekemea kila kuhangaika, nimekemea kila kuangana, nimekemea roho ya kifo, nimekemea roho ya mauti, nimekemea roho ya magonjwa, nimekemea roho ya taabu, roho yote ya laana.
Ndio.
Yehova, nimeikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu kapate kuwabariki na wapate kuwasaidia. Asante Bwana majeshi, maana hapo umesikia na umetenda. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Utaweka sadaka yako hapa na neema ya Bwana itakutosha in the mighty name of Jesus Christ. Aliye pale nyumbani, tuma sadaka kwa hiyo namba hadi unaiona pale, na Bwana akubariki sana na kutenda mema na makuu hata maajabu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Friday itakuwa hapa mchana, ibada ya one on one. Wewe unayetaka kuniona, unayetaka mahali pale mambo yako isijulikane, njoo katika hii madhabahu kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Utanipata hapa, tutazungumza na wewe na tutaomba na wewe na Mungu atakusaidia na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Vile vile ibada zetu za Sunday ziko hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 za mchana, na wakaribisha wote kila siku ya Sunday. Tunazo ibada za ukombozi, ibada za uponyaji hapa. Tunazo ibada za neno, ibada za kuabudu, ibada za kusifu, ibada za Bible studies zinafanyikanga hapa kila siku ya Sunday. Njoo hapa na utabarikiwa na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Walio maeneo ya tatu kutana kule siku ya Friday usiku wakati wa kesha pale, na Bwana atakubariki na Bwana ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu, na useme amen.
Amen.
Tumefika tamati ibada ya kwanza na katika ibada ya pili ambayo ni ibada ya ukombozi na uponyaji. Haleluya. So nitakuombea na Mungu atakufungua na Mungu atakukomboa na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema na Bwana akusaidie na Bwana akulinde unapotoka unapoingia, ukaone msaada wake na ukaone mema yake. Natangaza damu ya Yesu Kristo ikulinde, damu ya Yesu Kristo ikuongoze, damu ya Yesu Kristo ikapate kukubariki, damu ya Yesu Kristo ikapate kukuponya kuanzia siku ya leo. Usije mahali pale ukahangaika tena, na usije mahali pale ukapata kutaabika tena. Nimekuombea chochote ulikuwa unahitaji katika nyumba la Bwana, Bwana akapata kutimiza katika maisha yako, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
May now the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Waliokuwa wanataka kurudi kazi nimewafungua. Haleluya.
Amen.
Wale wengine wanaendelea katika ibada ya pili ambayo ni ibada ya ukombozi, na Bwana atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Walio pale nyumbani, Mungu awabariki sana na akapate kuwatenda mema makuu na hata maajabu, tangu sasa na hata milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sema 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 amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie.